Inategemea Diamond unamweka kwenye level gani. Kwa hapa Afrika Mashariki sawa, lakini Diamond ukishavuka Afrika Mashariki hamna msanii. To be honest, tuzungumze ule ukweli. Niletee video ya Diamond ama audio ya Diamond ambayo ina views ya milioni 300 au 500. Niletee tu. Kwa sababu kuwa na views milioni 900, 700, 800, 600, it means wewe unafuatiliwa worldwide. Nenda kwa kina Burna Boy wote si wakubwa hao, kina Davido, nitafutie. Zunguka Nigeria ambao sisi tunaamini na wa Nigeria wamepiga hatua. Watanzania tuna kasumba mbaya sana. Zunguka Nigeria pale, angalia ni wasanii gani wa Nigeria waliopiga hatua. Niletee msanii wa Nigeria mwenye viewers 900 milioni. Niletee hapa msanii wa Nigeria. Sasa wakati mwingine ndio wewe Baba Levo ni chawa, unalipwa hela, lakini wakati mwingine zungumza vitu basi vyenye uhalisia. Bobby Shmurda ni msanii mkubwa sana. Haya, tunaye Bien hapo nchini Kenya. Ukizungumza wasanii ambao wanafanya vizuri katika nchi ya Kenya kwa mwaka huu 2024, hakuna msanii anayefanya vizuri zaidi ya Bien kutoka nchini Kenya. Nani atakayebisha? Anafanya vizuri sana na ngoma ile amefanya na Darasa, lakini na nyimbo zake kibao zinafanya vizuri. Sasa ukiangalia ile combination ya Harmonize, Bobby Shmurda na Bien ni combination kubwa. Lakini wimbo wa nani umetoka wa Diamond? Sasa hapa ndo mimi natoaga ubishi kwenye takwimu. Maana mimi ni mzee wa facts. Twende na takwimu. Hii ni takwimu ya Audiomack. Harmonize ametrendi zaidi ya nchi 15. Nchi 15. Wimbo wake wa I Made It umetrendi zaidi ya nchi 15. Tena nafasi za juu. Austria imeshika namba 1. Katika nchi ya Austria wimbo wa I Made It umeshika namba 1. Unapotaka kujua kwamba huu ni wimbo wa kimataifa, angalia huu wimbo umeshika namba ngapi katika zile trending. Nchi ya Austria Harmonize ameshika namba 1 na wimbo wake wa I Made It. Lakini ukitoka nchi ya Austria hapa hapa Tanzania, ambapo ndo kuna kina Baba Levo na kina Ichibaba wanaompinga Harmonize, ameshika namba 1 Tanzania Harmonize na I Made It. Katika nchi ya Israeli alikozaliwa Yesu, mahali ambapo Yesu amezaliwa, Harmonize kaenda kutrend namba 1. Alafu kuna mtu yuko kwa chochoroni anapiga kelele. Nchi ambayo ina mamitume ile Israeli ina watu kweli kweli wa dini. Harmonize anashika namba trending, anashika trending namba 1 nchi ya Israeli. Lakini katika nchi ya Burundi Harmonize anashika namba 1 hapo Burundi tu.